Ninaumia, ninateseka, sina chakula. Nilikuwa natafuta msaada wako, nilikuwa nauliza Mungu wangu, ulienda wapi? Mambo yalikuwa mazito, nilikuwa nakiri na mdomo nasema, yule mhubiri alinihubiria nikaokoka, naweza mchapa, nilikutana na yeye. Nilikuwa naona kila kitu kama kwangu kimegeuka kuwa ubaya, kama kwangu mambo yangu yamegeuka, iliyoamini mambo yatakuwa mazuri yalikubaki kuwa machungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikakumbuka siku moja nilitembea tu kwa mtu alikuwa rafiki yangu, nilikuwa naenda tu, hata kama atanipea ugali bila mboga niweze kukula, kwa maana nilikuwa na njaa, nilikuwa nimekaa siku mingi. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, ndugu yake akamwambia, fukuza huyu mtu, amekuzoea, amekuzoea. Mfundishe, umwambie wewe si wao, mwambie kwao si kwenu. Naye yule ambaye aliambiwa akasema, siwezi fanyia Boni hivyo, lakini mwenye kusema akasema, kijana, toka tuna uende utafute watu wenu wakusaidie. Niliondoka mahali pale, nilikuwa nauliza Mungu, nimekaa siku ile bila chakula, nimekaa hali ngumu hii, ninaenda kulala wapi? Ninaenda tu kulala wapi? Nitarudi kwa mitaro tena? Wewe Mungu niambie, wewe ndio uko na neno langu la mwisho. Wapendwa, kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikalala tu mahali, nikaingia mahali kulikuwa na kilabu ilikuwa inauza pombe, nikaingia huko. Mimi nimeokoka, nimevaa kajaketi ya leather, nikaulizwa na waiter, utakunywa nini? Nikamwambia nimetuma yule, sikuwa nimetuma mtu, maana hata pesa ya soda sikuwa nayo. Alipoenda kauliza mwingine, umeniambia umetuma nani? Nikamwambia nimetuma huyu. Bauza akaenda akachukuliwa nje, akaambiwa enda utoe kijana ako pale, amejaza kiti, hakuna kitu anatumia. Wapendwa, nikainuliwa juu nikatupwa nje. Kulikuwa kunanyesha mvua, kulikuwa na matope mengi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, aweza kukutoa kwenye shida yeyote. Nilipotolewa nje, nilishindwa nitaenda wapi, nitaanza mambo yangu namna gani? Lakini Mungu aliye mbinguni, ambaye hakuna mtu anaweza akamuhonga,